Kuwa katika rais wa nchi yetu tunamchagua kwa mujibu wa katiba, tunamwapisha kwa katiba, ailinde, aitetee kwa moyo thabiti kabisa bila woga. Hawezi, hatumtaki kuwa kiongozi wetu. Anaweza kuwa rafiki yetu sana, anaweza kuwa kabla hajafika kwenye vikao vyetu hatuanzi kunywa chai au brandy au whisky, lakini hiyo shauri nyingine. Lakini kwa urais wa nchi hatufai. Tumeuona ufa huo wa kutojali katiba ya nchi. Ufa watatu unafanana kabisa kabisa na huo. Nchi zote duniani zinaongozwa na watu. Mimi niliwahi kupata heshima ya kuiongoza nchi. Sasa leo Rais Mwinyi anaiongoza. Hivi sasa hivi tunazungumza kuona nani, baadaye tutazungumza nani anafaa kusaidia kuongoza. Nchi zinaongozwa na watu, kumbe zinaongozwa na nani? Hatuna malaika, hatuna nani, ndivyo alivyotaka Mwenyezi Mungu. Nchi hizi tuziongoze wenyewe, sisi hawa hawa. Lakini haziongozwi kutokana na akili za mtu tu, zinaongozwa kutokana na katiba na sheria. Sheria. Ni kweli nchi zinaongozwa na watu, lakini hao watu wanaongozwa na sheria. Watu ni muhimu kabisa, lazima kuwa na viongozi imara. Ndio maana tunazungumza, ndio maana niko hapa nazungumza habari ya kupata viongozi imara, lakini wanaongozwa na sheria. Haiwezekani mtu anapata ushauri kwa mkewe tu, kesho tunakuta jambo fulani limetokea. Huko kucheka kunaonyesha kwamba umuhimu wa sheria mmeelewa. Hamuwezi kutawaliwa hata hamjui, bala hamjui mkewe kesho atamwambia nini.